Wiki iliyopita tulikuletea habari zinazowahusu watoto wawili ambao wamefanyiwa unyanyasaji kwa kuchapwa na kuunguzwa na vitu vya chuma vilivyowekwa motoni na kisha kubandikwa katika miili yao. Hii leo basi tunakuletea sehemu ya pili na ya mwisho ya habari hiyo, ambapo mtoto David Serikali anaeleza kutendewa unyama huo baada ya shilingi 2000 kupotea nyumbani kwao. Narudia tena, shilingi 2000. Wanadubini wanatuletea kisa na mkasa huo.
Ni nyumbani kwa mtoto aliyechomwa moto na anayedaiwa mama yake mdogo. Tunajaribu kuzungumza na mtoto husika ambaye anasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Kunduchi jijini Dar es Salaam. David anashindwa kabisa kuzungumza, anabaki kulia tu. Baada ya kuongea naye kwa muda usiopungua nusu saa hivi, ndipo mtoto huyu alipotamka neno moja tu.
Nani alikuchoma?
Mdogo.
Kwa nini alikuchoma?
Unapomuona akitembea, mtoto huyu anakuwa amekunja mikono yake. Hii si kwa kupenda au labda yuko hivyo siku zote, hapana. Ni moto aliochomwa ndio umepelekea kulazimika kukunja mikono kuepuka maumivu. Huyu hapa ni mama wa mtoto, analielezeaje tukio hili?
Sana nilivyokuta yuko hivi, nikasema kuna jambo lingine au ni hili hili la pesa, wakaniambia ni pesa. Hata kama mtoto amefanya vibaya, asiadhibiwe kwa moto wala vitu vyenye ncha kali. Adhabu zipo nyingi tu za kuweza kumwadhibu mtoto. Kama ningekuwa mimi siwezi kuadhibu kwanza design hii. Hata kama ni yeye mngemuuliza, sina ile nani ya kumwadhibu mtoto kiasi hiki.
Mama mdogo aliyetekeleza hili ni mama ntilie. Akaamua kumchoma mtoto wa dada yake, huku kaka wa mtoto huyo anayeitwa Asheri ndiye anadaiwa kumshikilia mdogo wake ili achomwe. Nje ya nyumba hii tunazungumza na mwanakamati wa shule ya msingi Kunduchi, Lucy Mosha, ambaye pia ni jirani wa mtoto aliyechomwa moto.
Baada ya kuona nikamkuta baba yake, ikabidi nimuulize maswali ya msingi kabisa, ilikuwaje? Akanieleza mazingira jinsi ya mtoto aliunguzwa. Baada ya kuunguzwa, anasema yeye hakuwepo, alikuwa ameenda kwenye harusi na mke wake. Kwa hiyo aliporudi usiku, wakauliza Devi yuko wapi? Akaambia ameenda kwa baba mkubwa. Baada ya kwenda kwa baba mkubwa, muda si mrefu baba mkubwa akarudi na yule mtoto, ilikuwa ni usiku. Akamwambia nimekuja huku nijue nini kilichofanya mpaka Devi akaunguzwa. Ndo akasema kwamba aligombana na mamake mdogo, kwamba wakasema kwamba 2000 ilikuwa ionekana ndani. Kwa hiyo akawa amemchoma moto. Ndo akauliza mama mdogo yuko wapi? Mama mdogo akaamshwa. Baada ya kuamshwa akasema kweli mimi ndo nilifanya hichi kitendo, akawa anaomba msamaha yeye mama mdogo. Kwa hiyo wazazi wakamsamehe. Basi ndo nikabeba na wataka wale watu. Akaniambia wale watu kwa kusema kweli, mmoja wapo ni mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa. Ndo alimshika Devi akambana mikono, mamake mdogo akamuunguza. Kwa hiyo walishirikiana. Wako wapi? Akaniambia kweli wamekimbia. Nikamwambia haiwezekani, unaweza kuta unapafahamu ambako wameenda. Baada ya kumbana sasa ndio ikabidi sasa aseme ukweli. Kwamba ni kweli, wacha nikueleze kama mzazi mwenzangu. Ndio maana nikasema yuko tayari kwenda kufungwa. Aliyemkamata mikono ni mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa. Na mdao mkena akawa amesharudi kutoka huko alikokuwa amekwenda na mtoto Devi. Akasema aliyemkamata mikono ni mwanangu wa kwanza ambaye anaitwa Asheri, na mwingine ndio huyo shemeji yangu. Sasa nitakaposema kwamba mwanangu aende akafungwa wakati amemaliza anatakiwa aende chuo, nitakuwa tayari nimeshamharibia programu yake ya maisha. Na atakapofungwa akitoka, wataangalia vipi na mdogo wake Devi? Na huyu mwingine ni shemeji yangu, wakwe zangu watanielewa vipi? Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa naomba kama kamati mkaniombea hata kule polisi kwamba swala hili, maana polisi kamwambia baba umlete mtoto wako aliyeunguzwa, mama amlete mdogo wake aliyemuunguza. Kwa hiyo nilikuwa naombeni mke wangu abaki uraiani kwa ajili ya ku fight ili waliobakia huku waendeleze maisha.
Alafu mimi niko tayari kwenda kufungwa, niko tayari kwenda kutumikia miaka 30 kwa sababu ya mwanangu wa kumzaa na shemeji yangu.
Baba anasemaje?
Niko tayari kwenda kufungwa, niko tayari kwenda kutumikia miaka 30 kwa sababu ya mwanangu wa kumzaa na shemeji yangu.
Mwanamkuu Gervasi ni mwanaharakati ngazi ya jamii. Amekuwa akiwasaidia watoto wanaopatwa na majanga mbalimbali mitaani.
Hili la David kwa kweli limeniuma mpaka nimetoa machozi. David amechomwa. Wewe chukulia tu mwanamama unapika jikoni, tone moja la mafuta likikudondokea unashusha sufuria chini kuangalia yale mafuta aliyekuchoma. Je, huyu aliyechukua kisu akakiweka jikoni kikapata moto akamchoma, anamwambia nisamee, anachukua tena kingine anamwambia nisamee. Kiukweli sijui nisemeje. Debi ameteseka jamani, yule mtoto ameteseka, yule huyo mama aliyemchoma ni mwanamke kama mimi. Naomba serikali, najua serikali ya awamu ya tano ni serikali sikivu sana. Mheshimiwa, naomba hao waliofanya hichi kitendo kwa huyu mtoto wachukuliwe hatua kali ili wafundishwe kwa wanawake wenye tabia kama hizi. Naomba serikali yani itende kitu kwa mtoto Devi. Devi amepata maumivu makali sana. Wewe kisu chukua uweke mara ya kwanza, weke mara ya pili. Anakuambia nisamee, hutaki, unaendelea tu nisamee mama mdogo, hutaki. Yani yule mtoto hapana. Mama mdogo aliyefanya hichi kitendo, jeshi la polisi mtafuteni, serikali haishindwi, mtafuteni mumrudishe, awajibishwe kwa alichokifanya.
Hadubini Habari kwa Kina imekuwa ikikuletea matukio mengi yanayohusu unyanyasaji dhidi ya watoto, lakini bado majanga haya yamekuwa yakizidi kuripotiwa kila uchao. Ni kwa nini? Ilhali sheria namba 21 ya mwaka 2009 ipo kwa lengo la kushughulikia mambo mbalimbali ikiwemo ya kukuza, kulinda na kuhifadhi ustawi wa mtoto. Huyu hapa ni Isa Diaunga akiwa kama mzazi, ana kauli gani juu ya vitendo hivi?
Kwanza ni kila mtu kushika nafasi yake. Wa kwanza ni wanahabari ambao wao ndio wachimbuzi wa haya mambo, lakini wanahabari hawa wayafuatilie haya mambo mpaka hatua yake ya mwisho. Polisi nao pia nafikiri wana wajibu mkubwa wa kutenda haki, hususani wasiangalie wao nao kama wazazi, maana polisi ni kazi, lakini wao nao ni sehemu ya jamii, ni wazazi. Anapoona mtoto wa mwenzake amefanyiwa vile na akakubali kuchukua rushwa kwa sababu ya kufunika funika tu, kesho atafanyiwa mtoto wake. Nafikiri polisi, mahakama pia iangalie hukumu za kuweza kutoa adhabu ziwe kali zaidi. Nafikiri tukifikia hapo hata haya matatizo yatapungua, kwa sababu tunaweza baadaye tukaja tukawalaumu wananchi kuchukua hatua mikononi pindi wanapoona haki haitendeki. Hii inamfanya mtu mwananchi, mtoto wangu najua amefanyiwa hivi, nikimpeleka huku hakuna hukumu, kesho namuona mtaani hakuna hukumu yoyote ambayo mtoto wangu mimi tayari ashaharibika. Ni nini hatimaye? Hatima yake ni nini? Ni mimi kujaza chuki na kufanya chochote ninachoweza kukifanya. Kwa hiyo mimi naishauri tu, nawashauri vyombo vyote vinavyohusika na usalama na maamuzi ya kimahakama vitende haki, na vyombo vya habari navyo vitusaidie pale wanapokamata skendo, basi waende nayo mpaka mwisho, sababu chombo cha habari ni taasisi ambayo ina uwezo wa kuhoji sehemu yoyote, kuangalia skendo yao ile ambayo wameifuatilia imeishia wapi na imefuatiliwaje.
Na hapa inakuletea elimu wewe mzazi, ni jinsi gani unaweza kumkinga mtoto wako na haya: ubakaji, ulawiti, kuchomwa moto, kupikwa mikono, kipigo kupita kiasi na mengine mengi.
Naitwa Godfrida Jola, ni afisa wa kitengo cha jinsia TAMWA. Kwa kweli hivi vitendo vya ukatili kwa watoto vimekithiri sana nchini. Kuanzia mwezi Januari mwaka huu tumepokea kesi nyingi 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 sana za ukatili. Kila mwezi tunapokea kesi zaidi ya 6. Lakini za hivi karibuni, kwanza kuna mama mmoja ambaye mtoto wake alichomwa mikono kwa sababu tu aliiba shilingi 1000. Lakini pia kuna kesi ambazo watoto wanabakwa, na kwa kiasi kikubwa ubakaji umekuwa unatokea Wabakaji wale ni watu wa karibu wa familia, kwa sababu mzazi wewe unamwamini kwamba utamwacha mtoto katika mikono salama, lakini ni kitu ambacho kimekuwa tofauti sana. Wazazi wawe karibu na watoto, kwa sababu hicho ndio kimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watoto kutokuwa na ulinzi, kwa sababu mzazi anaondoka asubuhi, anarudi saa 3 usiku. Kwa muda hapa anapokuwa mzazi hayupo, ndio mtoto pale anapokuwa anafanyia hivi vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tunaiasa jamii na tunaiomba sana jamii irudishe ule mfumo wa zamani ambapo mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii, sio mtoto wa mzazi mmoja. Kwa sababu mtoto anafanyiwa ukatili, mtu mwingine anaona anapita tu. Kwa hiyo tunaiomba sana jamii ya sasa, wazazi watafute muda maalum wa kukaa na watoto, kwa sababu mtoto pia anapofanyiwa ukatili hawezi kusema, ananyamaza, anaogopa. Kwa hiyo sisi kama wazazi, mimi, wewe na kila mtu aone kwamba mtoto ni mtoto wa wote, akikosea mkanye, lakini tusiwafanyie ukatili, kwa sababu tunapowafanyia ukatili baadaye hawa watoto watakuja kufanya ukatili kwa wenzao. Kwa hiyo tutakuwa tunaongeza ukubwa wa tatizo badala ya kulipunguza. Kwanza, mtoto anatakiwa asiishi katika mazingira ya uoga. Ili mtoto ujue kila kitu kinachotendeka, mtoto wako anatakiwa awe rafiki yako. Mama, unapoondoka asubuhi, kama ni mtoto anaenda shule, hakikisha hata umemwogesha, umempeleka shule. Kuwa na upendo. Mtoto unapokuwa na ukaribu, unaporudi nyumbani atasema kila kitu. Lakini hii tabia kwamba mama hauna muda na mzazi, mpaka akiumwa anamwambia msichana wa kazi mpeleke, au mjomba au mdogo wako mpeleke. Hiyo mtoto anakuwa anakosa upendo kwa mama kiasi kwamba hata akiwa na kitu ambacho kinamuumiza hawezi kusema, haoni pa kukimbilia. Kwa hiyo hilo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini pia kuna vitendo ambavyo vinafanyika njiani, huu muda ambao mtoto anatoka shule na kwenda na kurudi, anaachwa tu aende mwenyewe, yupo kwenye kituo cha daladala anasubiri usafiri. Utajua nani amemfanyia ukatili? Kwa hiyo ikiwezekana wazazi tuhakikishe kwamba tumempeleka mtoto shule, lakini pia shule nenda kaangalie mazingira. Kaongee na mwalimu wake wa darasa, kwa sababu wale ndio wanashinda naye kwa masaa 6. Wanajua matatizo ya mtoto, wanajua kama amebadilika kimasomo au kwa kitu chochote, kama mtoto wako siku hizi yupo hivi. Kwa hiyo ni rahisi wewe kujua kwamba ni njia gani utatumia kumsaidia mtoto au kwa nini amebadilika. Lakini hii ambayo tunajifanya tupo bize, kwa kweli imechangia sana kwa kiasi kikubwa kuendelea kwa ukatili. Kitu kingine, wale ndugu tunaoishi nyumbani kwetu, wale ndugu tunaoishi nao tusiwaamini kwa 100% kwamba ni watu wazuri. Huwezi jua, watu wanasingizia shetani, lakini ni maadili tu yameondoka katika jamii, kwa sababu siamini kama wazazi wetu huko walikuwa hawaishi na watu. Unakuwa mkubwa unaambiwa uliishi na mjomba wako, uliishi na nani, lakini vitendo vilikuwa havitokei hivi, ila ni watu wamekengeuka tu, wamekosa maadili. Kwa hiyo wanaamua tu kufanya haya mambo. Lakini pia kuna imani za kishirikina. Kwa hiyo tujitahidi sana kujua wale watu ambao tunakuwa tunaishi nao pale nyumbani kwetu ni watu wa aina gani. Lakini pia tusiwaamini kwa kuachia watoto. Kama TAMWA tunaamini kwamba mama ndo anajenga mtoto, mama ndo msingi wa familia. Na ndio maana hata sheria ya mtoto inasema kwamba baba na mama wakitengana, mtoto akifikisha miaka 7 ndo ataenda kwa mzazi. Lakini hii hali imekuwa tofauti kwa sababu wanawake anataka abaki huru, anaona kama mtoto anaweza tu kulelewa na baba. Hapana. Sisi tunaona kwamba mama akikaa na mtoto, yeye ndo atakayemuongoza mtoto na atamsaidia, kwa sababu baba ataoa mwanamke mwingine. Unajuaje kama ule mama anayeolewa tena pale ataweza kumlea mtoto? Kwa kweli wamama tujitahidi, kwanza tufanye kazi kwa bidii. Kuna vikoba, kuna mambo mengi sana ya ujasiriamali ambayo anaweza akakaa na akamlea ule mtoto wake hata bila shida.
Shukrani wanadubini.